Ya ni Burton Mwamba maarufu kama Mwijaku, mwigizaji matata kabisa katika Bongo Movie, amesema kile alichokitabiri juu ya star wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kuhusiana na kufunga ndoa na mzazi mwenzake Tanasha Donna sasa kimetimia. Mwijaku amefunguka hilo kufuatia sintofahamu juu ya uhusiano wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, huku kukiwa na tetesi kibao za kuwa wameachana. Akizungumza na gazeti moja huko nchini Tanzania, Mwijaku alisema kuwa alishasema kuwa wawili hao wakifunga ndoa itakuwa ni muujiza. Mwijaku amesema kuwa hakuwa anatarajia, kwani ukweli ni kwamba Diamond Platnumz atamuacha Tanasha Donna na kwenda kwa mwanamke mwingine, na mtindo huo utaendelea na hivyo hivyo bila hata kujali. Nilishasema na ninarudia tena, kinachotokea ni kwamba yale niliyoyasema yametimia. Diamond kumwoa Tanasha ni muujiza. Hii ni kwa sababu mbili ambazo Diamond hajamaliza kufanya. Kwanza kabisa, Diamond hajamaliza kuzunguka humu nje akiwachumbia wanawake. Tanasha atakwenda zake na mwingine atakuja na kwenda zake. Bado ana kama miaka 5 ndipo ahoe. Hayo ni maneno kamili kabisa kutoka kwa Burton Mwamba, mwigizaji wa Bongo Movie maarufu kama Mwijaku, kuhusiana na Diamond Platnumz.